Naam, niite Madema au Dr. Maganga, ni mtabibu na ni mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo la dawa. Hichi ni kiota cha ndege anaitwa lewalewa. Huu ni mvuto mkubwa sana kwenye mapenzi, kwenye biashara. Unahitaji kuyatumia majani haya kwa niaba, kwa sababu yanayotumika hapa ni haya majani eh? Na hichi kiota bado hakijatagiwa. Ukibahatika kukipata kiota hiki porini cha ndege anaitwa lewalewa ambacho hakijatagiwa, yani kajenga tu bado hajataga, basi wewe ni mtu mwenye bahati kubwa sana. Siri iliyoko katika kiota hiki ni siri kubwa sana katika masuala ya kitabibu, ina siri kubwa sana, na huu ni mvuto ambao unaweza ukaitumia hii dawa na ikaenda ikakusaidia kwenye mapenzi, kwenye biashara, mambo yako yanakwenda kukaa sawa. Lakini pia katika masuala ya nyota, nyota yako imevurugwa, mambo yako yameharibika, mipango yako ya kazi haiendi vizuri, kila unapojaribu chochote kile kukifanya mambo yako hayako vizuri, basi utakwenda kuitumia hii dawa itakwenda kukupa mafanikio mazuri. Unahitaji kumrudisha mume wako, mkeo kakuondoka katika mahusiano yako, kakuacha kwenye mahusiano yako, hakusikilizi. Unahitaji kumfunga na kumtuliza kupitia majani haya unayaona kiota hiki. Aise, ni dawa nzuri nzuri kabisa, na hii dawa inakwenda kumfanya mtu akupende na awe kichaa wa mapenzi zaidi. Kwenye biashara unahitaji kuitumia, utachukua majani haya, utakuwa unachoma kwenye biashara yako kwa niaba ya kuvuta wateja. Lakini kama mambo yako yameharibika, mipango yako, kazi zako zimefunga, riziki zimefunga, utachukua majani haya, utayasaga, utaweka kwenye maji, utakwenda kuoga. Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki, utakwenda kupata kazi na mafanikio kwako yatakwenda kuwa vizuri. Lakini unahitaji kumrudisha mtu kwenye mahusiano, utaichukua haya majani, utayachoma kwa manuizi ya kumrudisha mtu wako. Haise, haichelewi, haicheleweshi na haikopeshi. Huu ni mvuto mkubwa sana. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba iliyo bora na iliyo sahihi.